Ni kiboko cha wachawi.
Farida!
Vipi? Nimesikia kama kaka ameniita, ngoja mimi niende.
Anakuja sasa hivi. Subiri.
Marhaba.
Kaka, nimesikia umeniita. Nimesikia sauti yako
Kaka anakuita, mdogo wangu. Anakuita kaka. Kaka, Farida amefika. Huyu hapa Farida.
Mdogo wangu, mizimu imekukubali. Mizigo yangu yote nakuachia wewe, ila nakuachia kaka yako. Utamtazama mdogo wako, uwe makini naye. Mizigo haikufai. Utachukua mizigo yangu mdogo wangu. Tayari hapo.
Nani Farida? Kamwite. Kamwite wifi yako. Kamwite, wai wai wai. Kaka. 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 Nini kaka? Kaka. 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 Kaka.
Mume wangu. Kaka.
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 Kaka. Kaka. Mume wangu. Kaka. Nini wewe? Kaka. Kaka. Jamani, tumpeleke hospitali huyu.
Mdogo wangu.
Mungu wangu kafa.
Mke wangu.
Ungempeleka hospitali mume wangu.
Hapana. Kaka yangu tayari amefariki.
Mungu wangu. Kaka.
Kaka.
Mioyo ya wachawi inaogopwa, mioyo ya wachawi inatetemeka, kusikia neno kamchape. Kamchape mama, kamchape ni kiboko cha wachawi. Sitaki kulisi.
Kijana, naenda wapi?
Naelekea mjini.
Kwa nini unaelekea mjini?
Shida uchawi mwingi hapa kijijini, siamini kama uchawi umeisha.
Kumbe uchawi tu.
Ndiyo kaka.
Sasa kama ndo hivyo, hebu ahirisha kwanza unapoelekea huko. Hebu turudi huko. Nakwambia tumeshasafisha, yani kijiji kizima hakuna tena wachawi, nimesafisha.
Sijakuamini kaka, sijaamini. Ingawa kweli ni kweli umenisaidia, nashukuru.
Naomba uniamini. Umenielewa?
Nakuelewa kaka.
Katika swala la uchawi tumeondoa. Yaani hamna usumbufu tena pale kijijini. Kwa hiyo naomba uahirishe tuondoke tu uliko toka. Rudi kijijini kijana.
Ni sawa kaka, lakini niko naogopa bana kurudi huko.
Hebu kwanza niamini.
Okay sawa, haina shida.
Mpokee.
Pokea mizigo.
Twende.
Kamchape mama, kamchape ni Kiboko cha wachawi. Kamchape mama.
Pole na msiba wa kaka yako.
Asante, tulishapoa.
Lakini na siku simuoni mke wako. Sijui yuko wapi.
Stella, wewe una siku nyingi hauko hapa kijijini. Umerudi hivi karibuni. Kuna kitu kilifanyika kikubwa sana juu ya mke wangu.
Kitu gani hicho?
Ilikuwa hivi. Oswadi,
Nakusikia bro.
unajua mimi siwaamini sana Kamchape.
Ndio.
Kamchape bwana, wale ni watu chonganishi sana. Yaani wakija nyumbani kwako, hata kama hawajakuta chochote, lazima watengeneze mazingara.
Kwani kumetokea nini?
Ni matatizo makubwa sana.
Yapi? Mbona mimi siyaelewi? Nipo hapa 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 kijijini lakini sielewi chochote kinachoendelea. Hebu nipe dosari moja, mbili, tatu nini ili niweze kuelewa.
Nadhani unamkumbuka kaka yangu yule.
Ya, namkumbuka.
Kaka yangu Kamchape wamekuja hapa nyumbani kwetu pale, wakashughulika wanavyojua. Kuanzia hapo hali yake ikawa mbaya, hatimaye tumempoteza kabisa.
Mbona mnaamini mambo ya kishirikina? Kwa nini sasa mnaamini?
Mahuna, unashangaa shangaa nini? Kuna tatizo nyumbani kwako. Mke wako kachukuliwa na mzee Diagaye.
Kwani kumetokea nini?
Diagaye
Kamchukua mkeo.
Yaani unamaanisha kaondoka naye?
Kaondoka naye.
Nani Oswadi?
Shida nini?
Oswadi baadaye bwana. Baadaye bwana.
Poa basi, mimi nitakuja nyumbani.
Asia! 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 Hata ndani hayupo.
Ni kweli mkeo kapotelea hapa ndugu yangu.
Moses, sikiliza nikwambie. Hivi unataka kuniambia Diagaye ndio kambeba mke wangu?
Diagaye namshuhudia kwa macho yangu mawili. Na wala si mtu mwingine. Kampoteza kwa njia za kishirikina ndugu yangu.
Siwezi nikakubali. Wacha nifanye kitu.
Kitu gani?
Acha nifanye kitu. Diagaye hawezi kambeba mke wangu.
Kitu gani rafiki yangu? Panga hilo la nini?
Moses, sikiliza nikwambie. Diagaye hawezi kambeba mke wangu kienyeji.
Halitakusaidia chochote kile rafiki yangu.
Mimi naenda kumaliza utawala wa Diagaye.
Hicho kitu hakiwezekana, amembeba kwa njia za kishirikina. Sema ili panga.
Hebu nisikilize Moses.
Yaani halina ili panga halina msaada wowote ule.
Kwanza mimi naona kama unanichanganya. Hebu naomba ondoka.
Kwa nini rafiki yangu?
Moses, naona kama unanichanganya bwana, ondoka.
Kuna nini? Kwa nini?
Moses. Diagaye. Diagaye. Hivi Diagaye wewe ndio kumbeba mke wangu kienyeji. Hivi Diagaye. Diagaye unanifahamu mimi Diagaye? Diagaye. Mimi huko da nimepambana na mateja wake na Mangula. Sikubali, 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 nasema sikubali. Leo lazima nimalize utawala wa Diagaye. Siwezi nikakubali. Bebe mke wangu kienyeji. Diagaye. Aha. Naona nimekuita na umekuja. Na mbaya zaidi, umekuja mwenyewe bila mke wangu. Diagaye, sikiliza nikwambie, mke wangu hana hatia yoyote. Namhitaji mke wangu. Namhitaji mke wangu. Nasemaje? Namhitaji mke wangu. Namhitaji mke wangu. Hivi unajua thamani ya mke wangu? Unajua hivi unaitambua thamani ya mke wangu? Sasa leo nakufika. Unanisikia?
Mahuna, acha umama. Nachokitaka, nataka zile nguvu zihamie kwangu zimpa mdogo wako. Na vinginevyo utakutana mke wako. Mkeo anaishi humu. Humu ni mke wako anamoishi. Kama tena kuwa na moyo mgumu, hutakutana naye milele.
Kamchape mama, kamchape.
Ni kiboko cha wachawi.